Last one, mambo vipi?
Poa ndugu yangu, kwema?
Kwema, umefika bwana makao makuu ya klabu.
Yes, niko kwenye big screen hapa kusubiria mechi kubwa Afrika ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pale majira ya saa 4 kamili itakapotimia, tutapata kuiona Young Africans ikicheza mchezo wake wa duru la pili wa kutamatisha ile fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunajua tuko nyuma kwa matokeo, lakini haijawa mwisho mpaka iwe mwisho. Tunasubiri tuone leo kikosi chetu kitatupa nini kuelekea mchezo huu wa mwisho wa fainali. Kwa hiyo acha tusubiri, muda ndo muda mwafaka utakaoamua kama ni Young Africans au ni USM Alger anaenda kutoa kombe hili la shirikisho barani Afrika.
Lakini imani yako wewe ikoje kwenye huu mchezo?
Ya, ni imani yangu ni kubwa kwa kikosi changu cha Young Africans. Nategemea tunaweza tukafanya comeback ya goli 2 mpaka 3 kama sio 3-1, kwa sababu wachezaji wa kufanya hivyo ninao, timu ya kufanya hivyo ninayo, na mtu kama Stephane Aziz Ki, na mtu kama Joyce Lomalisa Mutambala, na mtu kama Fiston Kalala Mayele ambaye anaweza kaibeba mechi ikawa ya kwake mwenyewe, ikawa ni one man show, anaweza kafunga hata mawili mpaka hat-trick. Kwa hiyo bado sijakata tamaa kwa sababu tulishafanya hivi dhidi ya Club Africain. Tumetoka hapa kwa mechi ya bila bila, waandishi wengi walisema shughuli yetu imeishia hapa, lakini tulienda kuonyesha kitu pale Tunisia. Kwa hiyo leo why not in Algeria? Kwa hiyo ni jambo la kusubiri, as long as ni mpira wa mchezo wa mpira wa miguu haiwi mwisho mpaka iwe mwisho. Timu ya mpira wa miguu inaweza ikafunga magoli 5 ndani ya dakika 10. Roberto Lewandowski alishawahi kufunga magoli 5 kwenye dakika 9 za mpira wa miguu. Why not ni wakatie tamaa Young Africans kwenye mchezo wa leo? Kwa hiyo bado kama mshabiki wa mpira wa miguu, mshabiki wa Young Africans, bado na imani kubwa sana kwa kikosi changu mpaka pale dakika 90 Algeria zitapotamatika, ndo nitasema kweli Young Africans tumepoteza ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini as long as kuna dakika 90 za kucheza mpira, za kumenyana, acha tuache wachezaji wa Young Africans tuone wametuandalia nini kwa mchezo wa leo kuliko kukata tamaa zaidi. Kwa hiyo mimi sikati tamaa mpaka iwe mwisho, mpaka nione dakika 89 sekunde 59 nitajua kweli Young Africans tunaenda kupoteza ubingwa huu. Lakini kwa sasa hivi bado imani yangu ni kubwa. Ukiniuliza mimi asilimia za Young Africans kuchukua ubingwa huu, bado nitakwambia ni almost karibu asilimia 60 mpaka 75. Kwa hiyo acha tuone mpira ndo utaamua Young Africans tunakuwa mabingwa au ni USM Alger anaenda kuwa mabingwa. Lakini kusema nimekatia tamaa timu yangu ni uongo wa hali ya juu sana.
Kwa nini umejipa asilimia nyingi sana wakati tukiangalia katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa pale mmepoteza magoli 2-1, na leo wale wa USM Alger wako nyumbani kwao na imezungumzwa sana kwamba wana historia nzuri ya kufanya vizuri kwenye uwanja wao wa nyumbani?
Ya, inanipa tumaini kubwa kusema hivi kwa sababu nimekwambia tuna kikosi kizuri kwenye miaka 10 ya hivi karibuni hakuna timu Tanzania ilishakuwa na kikosi kizuri kama Young Africans. Ukiangalia pia kwenye exposure, Coach Nabi ni kocha ambaye mechi hizi ameshazicheza, ashacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Leopard, kina Juma Shabani, kina Moloko, kina Tuisila Kisinda, ni aina za mechi ambazo wameshazicheza hizi. Tunaenda kucheza dhidi ya mpinzani Mwarabu. So mara ya kwanza itakuwa useme ni surprise sisi kufanya comeback dhidi ya Mwarabu. Ndio maana nakwambia tushafanya dhidi ya Club Africain. Angalia mazingira ya kiwanja ni cha nje, ni mbali na nyumbani, lakini kwenye msimu huu mpaka tunafika fainali tumeshashinda magoli 2-0 dhidi ya Rivers United. Tumeshampiga Marumo Gallants nyumbani kwake South Africa. USM Alger, why not yeye tusimfunge? Kwa hiyo nakuwa na asilimia nyingi zaidi hizo ninazokuambia kuanzia 50 mpaka 75, sisi tutapata matokeo leo, tutafanya comeback na kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, wachezaji tunao, mwalimu wa mpira wa miguu tunaye Coach Nabi Professor. Kwa hiyo bado nina imani kubwa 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 dhidi ya kikosi cha Young Africans kwenda kutetea taji letu. So nimeona kuna baadhi ya tumefanyia baadhi ya matukio ambayo sio mazuri kwenye afya ya mpira wa Afrika. Nimeona baadhi ya mashabiki wamepiga mafataki kwenye hoteli waliofikia timu yangu ya Young Africans. Ile ndio mimi naamini katika matendo kama yale yanazidi kuwaongezea hali ya kupambana kiwanjani. Kwa hiyo bado nakwambia ijawa mwisho mpaka iwe mwisho. It's not over until it's over.
Sawa, licha ya kuwa shabiki, mimi naamini sana uwezo wako hata kwenye kuchambua pia. Unatamani kuona nini kwenye kikosi chenu cha Yanga siku hii ya leo?
Siku ya leo natamani kumuona Coach Nabi akimwanzisha Joyce Lomalisa Mutambala na mlinzi wa pembeni Kibwana Shomari, kwa sababu unapomwanzisha Kibwana Shomari anakuhakikishia pase kwenye kulinda wapinzani wasifike kwenye lango lako, na anapoanza Joyce Lomalisa Mutambala anakuhakikishia kabisa dhahiri kupiga cross za uhakika zenye kuzalisha mabao. That's why wachambuzi wengi Tanzania, commentators wengi wamebaki wakimuita ni waziri wa maji. Kwa hiyo anapoanza Lomalisa na Kibwana unapata ile balance nzuri ya kuzuia na kushambulia kuliko akianza Lomalisa na Juma Shabani ambao wote kiasilia ni watu wa kupanda zaidi kuliko kukaba. Kwa hiyo unapomwanzisha Kibwana unakuwa umejihakikishia pase 50-50 kwenye kulinda. Na anapokuwepo mbele Joyce Lomalisa Mutambala unakuwa tayari una uhakika wa kupata key point au kupata cross au kupata key passes inayoweza kukuzalishia wewe goli katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo kuanza na Joyce Lomalisa Mutambala na Kibwana Shomari naona itampa balance nzuri coach Nabi katika kushambulia muda timu inapoenda ku build up kwenye kufanya mashambulizi, na Kibwana Shomari muda timu itakapokuwa imezidiwa. Tukija kwenye eneo la wings ya leo mimi natamani kumuona mtukutu Bernard Morrison. Ni mchezaji ambaye pase siku akiamka vizuri anakugaranti kwenye mechi kubwa, ndo mechi zake hizi anaweza akaamua moment ambayo itegemei yeye anafunga goli. Ni mchezaji ambaye hachoki sana, sio mchezaji kama Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye kwenye mechi ambaye amerelax sana, ambaye hahitaji matokeo, anaweza akakofa mambo mengi, lakini kwenye mechi ambayo inahitaji matokeo zaidi, na imani Bernard Morrison ni mtu sahihi kwenda kuamua matokeo kuliko Kennedy Musonda. Of course nategemea kumuona upande wa kwenye kiungo kwa sababu tuna miss Khalid Aucho, nategemea kuona ile double pivot ya Mudathiri Yahya na Shwaboy kwa sababu ni build up ambayo itafanya baadhi ya viungo wa Young Africans wa attacking kama kina Aziz Ki na kina Fiston Kalala Mayele washambuliaji watakuwa muda mwingi wanapunguziwa kazi. Unajua kwenye mechi, kwa mfano mechi ya kwanza ya finali, ukosekano wa Moloko ulimtesa sana Fiston Kalala Mayele. Mara nyingi tunamuona Mayele alikuwa anatokea pembeni, a drive mwenyewe, anakuwa anafanya majukumu mawili kama sio matatu kwa wakati mmoja, kitu ambacho kikawa kinamfanya anakosa ufanisi kwenye lango la USM Alger. Kwa hiyo leo kama atakuwepo Bernard Morrison au Jezi Ducapel Moloko, na imani itamrahisishia kazi zaidi Fiston Kalala Mayele katika kushambulia na kufanya matendo sahihi kwa wakati sahihi anapokuwa langoni kuliko ile dribbling. Mayele unajua mara nyingi akidribbling anakosa ufasaha na umakini zaidi wa kutumbukiza mpira kimiani, lakini anapopata kazi, anaporahisishiwa kazi na kina Jezi Ducapel Moloko na kina Bernard Morrison, inakuwa ni rahisi sana kuliface lango la timu pinzani na kuweka mpira kwenye wavu. Kwa hiyo na imani kama leo mwalimu ataamua kumtumia Bernard Morrison au Jezi Moloko katika wings kusaidiana na Mayele, na imani itakuwa ni Fiston Kalala Mayele anaweza akapata goli, akaandikisha goli la 8 na la 9 kama sio la 10. Kwa hiyo na imani kama Moloko au Morrison atakuwepo upande wa kwenye wings, ni jambo ambalo tunaenda kufanya comeback katika kiwanja cha ugenini. Nije kwa mtu ambaye mwingine ambaye natamani leo kama coach Nabi atachanga kata zake vizuri atakuwepo pale. Unajua Waarabu sio kwamba nao watakuwa wameenda kwamba tushashinda ugenini, kwa mechi yetu ya nyumbani acha tuzuie tusubiri kukabidhiwa ubingwa. Waarabu nao watataka kuonyesha show kwamba tuko nyumbani kwetu, kama tumeshinda away, kwa nini tusishinde nyumbani? Kwa hiyo na shauri kama coach Nabi kama atachanga karata zake vizuri kwenye mchezo wa leo, amwanzishe Zawadi Mauya. Zawadi Mauya katika mechi ambayo mtegemee ndio mechi ambayo atakupa 7 mpaka ya 8 ya 10 ya yeye kipaji alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mauya unajua ni mzuri sana kwenye kukaba. Sio kwamba na dharau uwepo wa mtu kama Yannick Bangala MVP, lakini nature ya mechi inamhitaji zaidi Mauya kuliko Bangala. Kwa hiyo kama ataamua kumtumia Zawadi Mauya itakuwa ni chaguo zuri mbele ya Yannick Bangala. Kwa hiyo acha tuone line up ikitoka, ataamua kwenda nao, tutasimama nao kwa sababu yeye ndo anaishi nao, amekaa nao Algeria kuanzia wamefika, anajua nani yuko katika utimamu wa mwili zaidi katika mchezo, ataamua kuanza naye. Lakini to me today anakuwa favorite Mauya kuliko Yannick Bangala kwa sababu nature ya mchezo, Waarabu watataka kufunguka, watataka kuonyesha mabavu yao kwa Young Africans mbele ya mashabiki wao. Kwa hiyo kumtumia mtu kama Mauya, typical midfield wa defensive midfield, inasaidia zaidi kuliko kumtumia mtu kama Yannick Bangala ambao mara nyingi anataka timu ipande, anataka timu ione inapata magoli. Mara nyingine inaweza ikaleta shida hii kwenye timu, lakini unapoanza na Mauya anakuwa anazungukwa na watu kama kina Joyce Lomalisa Mutambala, kina Bernard Morrison, kina Jezidi Kapel Moloko, kina Mudathiri Haya, inakuwa kidogo inamsaidia yeye kuweza kukaa timamu kwenye kulinda au mashambulizi yale hatari yanayotokea counter attack. Kwa to me Mauya anakuwa favorite today.
Kila la heri, tutengeneze historia kwa pamoja, kutizama fainali kwa pamoja, ikiwezekana pia tutizame ubingwa kwa pamoja.
Shukrani. Young Africans ni Young Africans, ni timu kubwa tu, despite na matokeo yatakayotokea leo, tushinde, tu draw au tufungwe kabisa, Young Africans haiondoi kweli kwamba msimu huu ni timu bora kabisa kushinda zote Tanzania. Kwa hiyo inshallah tukishinda, tukifungwa pia ni hewala, haiondoi sisi kufa moyo. Of course tunaweza tukashinda tukachukua ubingwa wenyewe, lakini pia hata tukifungwa kuna kiatu cha Fiston Kalala Mayele, you never know, kuna MVP anaweza akawa kutokea kutoka kwenye timu yetu, kuna mtu kama Djigui Diarra, wote wana clean sheet 6. You never know, inaweza kaisha 1-1 naye akawa miongoni mwa top clean sheet kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani. Pia ukisahau yote yote yote, Kina Dennis Nkane leo utaona wanavaa medali ya ubingwa, kama sio ya ubingwa wa Afrika, ya mshindi wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni jambo la kihistoria, la kihistoria sana. Miongoni mwa watu ambao mlikuwa leo Jangwani kushuhudia mechi ya Yanga anayocheza Algeria, ni wewe ulikuwepo presenter. Kwa hiyo ni jambo la kihistoria, kihistoria, kihistoria. Kwa hiyo shukrani sana kuwepo katika sehemu ya kihistoria wote wawili hapa. Young Africans inatukutanisha kwenye historia.
Kwa kweli Young Africans inatukutanisha kwenye historia, ndicho ambacho sawa. Kila la heri. Last Born ni shabiki huyo kindakindaki wa Yanga Sports Club. Last Born tumekutana naye hapa makao makuu ya klabu ya Yanga kuja kujenga historia kwa pamoja, ama kutengeneza historia kwa pamoja, kushuhudia fainali ya mkondo wa pili kombe la shirikisho Afrika, USM Alger akimkaribisha Yanga Sports Club. Mchezo unachezwa kule Algeria. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kama ambavyo unaweza kutizama, huu ni muonekano wa makao makuu ya klabu ya Yanga. Wanachama, mashabiki wa Yanga wamejitokeza hapa kuweza kushuhudia mtanange kwenye big screen ambayo iko hapa. Unaambiwa Jangwani kama Algeria tu, yani Yanga hawapoi wala hawaboi, wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, huku kila mmoja akiwa na imani kubwa ya kwamba Yanga anakwenda kufanya vizuri kule ugenini, licha ya kwamba katika uwanja wa Benjamin Mkapa aliruhusu magoli 2-1, lakini kila kitu kinawezekana na historia inatengenezwa kule Algeria siku hii ya leo. Imani kubwa lakini pia sala, maombi mengi ya Watanzania, wadau wa soka, wanayanga, mashabiki na kwa maana ya wanachama wanaiombea Yanga ifanye vizuri na ije na kombe Tanzania. Hakuna ambacho hakiwezekani kwenye soka. Tumeshashuhudia mambo mengi yakifanyika kwenye soka, kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Kaa nasi karibu Mpenja TV ili usipitwe na kitu chochote. Tunadhaminiwa na Vijana Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja kwa gharama nafuu, lakini pia kwa uaminifu zaidi. Wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House ghorofa ya kwanza. Lakini pia Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Na wakati huu tuko makao makuu ya klabu ya Yanga kuweza kushuhudia fainali mkondo wa pili kombe la shirikisho Afrika, USM Alger na Yanga Sports Club.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.